Yeah, thank you very much. Kwa majina mi naitwa William JAHOME. Tuko hapa tena ground, Bunge la Mwananchi, Embakasi West, Nairobi County. Wanabunge wenzangu, William Samoei Ruto ameanza utoto. William Ruto umeanza utoto. Hakuna vile unaweza simama juu ya gari, gari ya 50 million, alafu unaanza kutusi watu juu ya gari ya 50 million, alafu matusi ni ya grade 1, level ya grade 1, na umesimama juu ya gari ya 50 million. Wacha nikwambie William Samoei Ruto, umetukosea heshima kabisa. Namwambia DCI, sio sheria ni ya wananchi wa kawaida, wananchi wa chini peke yake. William Samoei Ruto ametusi Rigathi Gachagua, ametusi Fred Okengo Matiang'i, ametusi Eugene Wamalwa, ametusi Kalonzo Musyoka, na hao wote hawakuwa wamemtusi. Yeye ndiye alianza matusi kule Busia. Tulikuwa tunakuwatch na tunakufollow one by one. So DCI, shikeni William Samoei Ruto apelekwe Makadara Law Court, sio hata Milimani, Makadara. Baada ya kutoka pale, magistrate plus prosecutor anyang'anywe, yani asipewe cash bail ama bond, aende industrial area remand, apelekwe hapo K block robbery with violence, akae hapo 3 months. William Samoei Ruto hawezi tusi watu alafu mnatuambia DCI mmekaa tu hapo. Sheria ni ya kila mtu, no one is above the law in Kenya. So William Samoei Ruto kama ametusiana, last time tuliona DCI walikuwa wanakimbiza vijana wadogo wadogo, sijui wametusi William Samoei Ruto. Sasa hii William Samoei Ruto pia ametusiana, ashikwe. So DCI, msituambie ati sheria ni ya watu wa chini peke yake. Sheria iko mpaka huko juu, no one is above the law. Ruto ashikwe, apelekwe kotini, atuambie mbona anatusi Wakenya, kwa sababu hao viongozi amewatusi, hao viongozi wote ni viongozi wetu. Hapo kwa United Opposition leaders, kama Fred Okengo Matiang'i hakutusi Ruto, Ruto ndiye alianza kutusi Fred Okengo Matiang'i. Alafu acha nikwambie William Samoei Ruto, eating habit ya mambo ya kukula haifai ufundishe watu mambo ya kukula. Kwani wewe William Samoei Ruto hauna wale ambao unaweza wafundisha vile wakule? Nani anakuambia anataka kuenda gym? Eh? Gym sio lazima mtu aende. So wacha kusimama juu ya gari, badala utuambie vile Wakenya watapata huduma poa kwa kila hospitali hapa Kenya. Utuambie vile utaziba hizo mashimo za watu wa kuiba SHA, kwa sababu pesa za SHA zinapotea. Wewe unakaa juu ya gari unatusi watu. So mi namwambia William Samoei Ruto, 2027 hata ukuwe na matusi gunia moja, 2027 unaenda nyumbani, na hiyo tuko na hakika. Na ukileta shida, my friend, pesa ishawekwa, pesa ya kufanya maandamano 6 good months ishawekwa. Kama ile ya Gen Z ndio ulikunja mkia, so maandamano ya 6 months utakimbia. So William Samoei Ruto, wewe nakuambia utaenda nyumbani, utusi Rigathi Gachagua, utusi Kalonzo, utusi Martha Karua, utusi Eugene Wamalwa, utusi nani, utaenda nyumbani. Ya pili, Uhuru Kenyatta, watu wanasema ati Uhuru Kenyatta ana fund Linda Wananchi leaders akina Babu Owino, James Orengo, Edwin Sifuna, Osotsi nao wengine. Wacha niambie Wakenya, kwani waulize, mtu anaweza fanya siasa zake bila kufundiwa? Kama Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anafundiwa, alikuwa anafundiwa 2017, Wakenya wote wanakumbuka Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka, si waliweka bakuli, tukaweka pesa kwa hiyo bakuli 2017, wakati walishindwa wafanye vipi, hata pesa ya kuweka fuel hawakuwa nayo. Pesa ya kukula walikuwa nayo ndio, lakini ya kufanya kampeni hawakuwa nayo. So hata kama ni Uhuru Kenyatta ana fund Linda Wananchi leaders, hakuna.
Hakuna shida hapo. Alafu msitupigie kelele kila siku ati Uhuru Kenyatta ndiye ana sponsor Linda Wananchi viongozi. Wacheni, wacheni mambo yenu bwana. Kama hamtaki siasa, kama hamjui siasa, watu wa two term, sijui 10 bila break, achaneni na mambo ya siasa, kwa sababu tunajua ya kwamba sahii wale ambao wanaimba sijui 10 bila break, two term, ni hawa viongozi wa ODM. Hakuna watu wengine, ni viongozi wa ODM kwa sababu hawajui siasa. Wewe umewahi sikia Mkale anasema two term? Umewahi sikia Mkale anasema 10 bila break? So mimi nawaambia watu wa ODM, kama mjui siasa, achaneni na siasa. Nyinyi kama mnataka nyinyi pia mfundiwe, si Uhuru Kenyatta anatoka Gatundu? Endeni Gatundu, mwambie Uhuru Kenyatta, nyinyi pia mnataka mfundiwe, mwende kwa ODM, sijui Linda Mama hiyo, mwende nazo. Kwa hayo machache, asanteni sana.